Everybody, let's go. Hey, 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 hey. Hey, say, say. Thank you so much for having me.
So I hope you heard some of the gospel ministers here from East Africa or in Tanzania. Is there anyone that you heard his or her song?
I mean, I've heard beautiful sounds from amazing minstrels and artists from Tanzania, and I really can't sing a particular one, but if I'm being taught, I know I would, get used to it.
Yeah.
But I know that you all have like great ministers of God here, and I look forward to like meeting with them. I know most of them will come for the event.
Yeah.
I heard Tanzania has like great ministers, and I can't wait to connect with every one of you. And I'm excited about what you all are doing here.
Mm-hmm. Yeah.
Well done, well done. Thank you for raising the banner of Jesus. Thank you for raising, the flag of Jesus and spreading the love of Christ abroad. I'm excited to be here.
Yeah.
What inspired you in the journey of gospel music?
What inspired me?
Yeah.
When you say what inspired me, is it for my songs or why I got into gospel music or why I'm doing?
Why you got into gospel music?
I mean, gospel is all about the message of Jesus, and who won't want to talk about Jesus? Who won't want to spread the message and the love of Jesus? Jesus is life. Jesus is everything. I mean, my life, my journey, and everything that I am and will ever be won't be complete without him. So it's a joy, it's an honor, it's a privilege to be doing this. And when you see what inspires me, most of my songs are like, every of my songs, I can't take out the place of the Holy Spirit. The Holy Spirit is my great, inspiration, and I'm just honored to be doing what I am doing.
Wow.
Mm-hmm.
For interview, Mercy Chinwo.
Hello, ma.
Hello.
How are you?
I'm fine. How about you?
I'm fine, I'm good. Hello, Tanzanians.
How?
Good afternoon.
Yeah.
I'm excited to be here.
We are here with John Pazia.
Yes.
Yeah, for interview. Welcome.
Thank you.
How is your journey from the hotel to the building?
It was good. It was good.
Wow. Wow.
How is Tanzanian weather compared to Nigeria?
Tanzania weather is fine, it's good. Not cold, not hot. It's just, I mean, good.
Mm-hmm.
I'm excited to be here.
All right. So I want you to greet our viewers all over the world by using Ikwere tribe or Igbo words, greetings.
Ikwere try. Okay.
Yeah.
Tanzania. Anu Wialawe. Oh my God.
What does it mean?
It means like how you guys doing?
Oh, wow.
Something like that, yeah.
Here we say as nzuri
Nzuri.
Nzuri sana.
sana. Yeah.
Habari. Just say habari za mchana.
Habari. Habari za mchana. Tanzania.
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Yes.
You are only welcome, and we are honorable to see you.
The best way that, I mean, anyone would take on all these responsibilities and still give their best is prioritizing, what you think is important. Like I said, I'm very big on family. I try as much as I can to create time for other things. It's not easy to wear like, different shoes. I'm a mother, I'm a minister. I mean, the interesting part of it is God has given us the grace to be able to navigate through, all of this. And I am honored and privileged to be doing this. So, I mean, just being able to create time for everything that you know that you need to do, and just being the best you can, and just loving what you do.
Mm-hmm.
First, I enjoy what I do. I love that I'm a mom. I love that I could act. I love that I could do all of this, but at the same time, still creating time for family, which is very important. So prioritizing what is important and giving in your best, fulfilling purpose in all of this, yes, is what really counts.
Oh, yeah.
And I do not take it for granted.
Okay.
Tumekuwa hapa airport, tumempokea tayari mwimbaji kutoka nchini Nigeria, Mercy Chinwo, ambaye yeye Ni miongoni mwa waimbaji ambao watahudumu kwenye tamasha kubwa la Twenzetu kwa Yesu ambalo linatarajia kufanyika kwa siku mbili, tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2025, lakini pia tarehe 21 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Imekuwa ya tofauti mwaka huu kwa sababu Twenzetu kwa Yesu mara zote kwa miaka 12 sasa imekuwa ikifanyika kwenye uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa, lakini sasa hivi kumekuwa kuna marekebisho, tumeamua kufanya Tanganyika Packers kwa mwaka wa pili. Tofauti na miaka mingine, mwaka huu umekuwa wa kitofauti sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa na matamasha makubwa mawili. Tamasha la kwanza hili tumeamua kulipa jina la Twenzetu kwa Yesu Corporate Event, ambalo hili lenyewe ni maalum kwa ajili ya watu ambao pengine muda ulikuwa hauwaruhusu wao kuweza kuja kwenye tamasha la Jumamosi ambalo linaanza saa 12 mpaka saa 12 jioni, lakini sasa hivi watapata hiyo nafasi ya kuja siku ya Alhamisi. Na hilo la tarehe 19 mwezi wa 6, yani Alhamisi hii, kiingilio chake lenyewe tumeliweka kulingana na watu corporate kidogo. Tumeamua itakuwa ni shilingi 200,000 kwa mtu mmoja VIP, pamoja na meza ya watu 10 kwa shilingi milioni 2. Na nini unakipata hapo cha ziada ni kwamba ukilipia hapo unapata nafasi ya kupata chakula ukiwa ndani, lakini soft drinks, na utapata performance ile ile ambayo watu wengine wanaipata. Kwa hiyo ni pale Mlimani City na ni kuanzia saa 12 kamili za jioni mpaka saa 6 za usiku. Kwa hiyo iko hivyo, na kikubwa ni kwamba ukiachana na mambo mengine yote, utofauti wake wa mwaka huu ni kwamba tiketi yake inapatikana kupitia Nilipe App. Ukiweka hapo kwenye Nilipe App unaweza ukaipata hiyo tiketi yako na ukawa miongoni mwa wale ambao wataingia kwenye tamasha lile. Na kama kuna changamoto unaipata pia unaweza ukaenda ukatumia namba za simu ambazo ukipita kwenye kurasa zetu za Upendo Media ipo. Hii ya tarehe 21 siku ya Jumamosi. Sasa huu ni uwanja wa nyumbani, vijana wanaofahamu kwa wingi. Hapa huwa tunakuwa tuna tamasha kubwa kuanzia saa 12 kamili za asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Mercy Chinwo huyu ambaye tumempokea hapa atakuwepo siku ya tukio, lakini pia waimbaji wengine watakuwepo watakaomsindikiza. Atakuwepo Boaz Duncan, wengi wanamfahamu, atakuwepo Rehema Simfukwe, lakini Neema Gospel Choir pia watakuwepo, bila kusahau Joel Lwaga anaitwa Jitu, naye atakuwepo kwenye tamasha hilo, na tunacho kikundi maarufu sana kwa ajili ya celebration kinaitwa Hyper Squad, nao watakuwepo kwenye tamasha hili. Kwa hiyo mimi ninavyokwenda kuhitimisha ni kwamba niseme hichi ambacho kimefanyika hapa, nanyi mmeona tayari, ni kwamba tumekwisha kumpokea mwimbaji wetu kutoka nchini Nigeria. Jana tulipokea timu yake ya kwanza ambao wamekwisha kufika kwa ajili ya muziki na kadhalika, lakini leo tunakwenda tumempokea tena Mercy Chinwo. Kwa hiyo watu wote ambao wanatufuatilia na kututazama kutoka popote pale walipo watambue tu kwamba kila kitu kimekamilika. Kama hawajajipatia tiketi yao, wahakikishe wanajipatia tiketi yao kwa ajili ya tamasha hili kubwa.